Tuacheni na Simba yetu.
Sikiliza hapo, tuacheni na Simba yetu, wapinzani wataisoma namba. Wamekuja kuipokea timu yao mashabiki hawa pamoja na wanachama. Ngoja twende tukapate mawazo yao na kile nini ambacho wanazungumza. Kwanza sikiliza kidogo, kula chuma hicho.
Na Simba yetu. Wapinzani wataisoma namba kwetu. Tuacheni na Simba yetu. Wapinzani wataisoma namba kwetu.
Eh bwana, mambo vipi?
Poa, sasa vipi?
Safi. Hebu tuambie, mmekwisha kuja kuipokea timu hapa.
Ndio.
Matarajio yenu kuelekea kwenye mchezo wenu wa nyumbani ni yapi?
Yaani sisi kwanza tunamshukuru Mungu, kitu cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Kule kwanza, kitu kingine kuletewa timu yetu Arusha, kwa sababu tuna muda mrefu Arusha Simba hatujaiona. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunakiomba kitokee ili tufanikiwe kuiona timu yetu. Na kitu kingine kilichobaki ni ushindi, na sio ushindi wa goli 2 wala 3 wala 4 wala 5. Tunampiga mtu goli 10 na hataamini. Yaani nakwambia hivi, KMC ameatimba hapa nakula 10 na hataamini.
Labda mapokezi, kwa haya mapokezi, lakini timu imekuja kwa muda mrefu kidogo hamjapata kuishuhudia ikiweje huko Arusha. Mnatumai unakwenda kuwa mchezo wa aina gani pale?
Kitu cha kwanza mchezo utakuwa mzuri kabisa. Na tunaomba viongozi wa Simba siku nyingine kama kutakuwa na timu watuletee Simba tena, kwa sababu tumeonyesha hamasa kuamka asubuhi saa 11 saa 10 kwenda kuipokea timu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini kikubwa mchezo utakuwa mzuri na kushinda tutashinda, na sio goli 1 wala 2 wala 3. Tunashinda kuanzia goli 5 na kuendelea, yani hata 10 zitafika.
Ndio kusema wapigwe
Uhakika kweli, utaamini. KMC ameatimba hapa, amekuja pabaya. Mara ya mwisho Coast amekula 7, yeye tunaongeza 3.
Mbona kama mnaongeza dozi kwa kila anayekuja?
Mara ya mwisho Coast alikuja hapa akala 7, huyu tunamuongezea 3, tunampiga 10. Tunataka yale magoli ya Azam yote tunamaliza kwenye mechi moja na tunaongeza mwingine 5. Tutajua sasa yeye atatumdai, yeye atatuweza kutulipa au hataweza. Kwa sababu ile sio vita.
Kwa maana kwenye ile vita ya nafasi ya pili.
Sisi hatuna vita na Azam kwa sababu ile nafasi, yani Simba kwenda klabu bingwa sio jambo la kuuliza. Yani kitu ambacho yani ni torati. Yani sawa na Mkristo kwenda kanisani, Muislamu kwenda msikitini. Kwa hiyo Simba klabu kwanza, hata kafu wenyewe wasipoiona Simba klabu bingwa wanajua hamna michuano. Hata Tanzania wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo Simba kwenda klabu bingwa kitu cha wazi. Hiyo ni imeenda. Yani hamna kuuliza.
Nasema tuacheni
Hatuna upinzani na ama ile nafasi ni ya kwetu. Ile nafasi ya kwetu kabisa, sisi hatuna shida yote na Azam.
Imeenda. Tuacheni na Simba yetu, wapinzani wataisoma namba kwetu.
na Simba yetu.
Si ndio hivyo unachokiimba hapo eh?
Mimi nakwambia hivi, wenyewe walikuwa wanajua labda kwamba sisi labda tutakuwa tutarudi nyuma, lakini wakawa kujua kwamba sisi ndo mashabiki bora wa CAF. Unaona eh? Sisi ndo mashabiki bora wa Afrika. Sisi tunajua haya matokeo, tunajua ndo yanavyotokeaga. Wakubwa wenzetu wengi wanashapitia hii hali. Kuna Raja Casablanca, kuna Wydad Casablanca, watu wale wako katika dhaifu la hali katika nchi zao. Lakini hii hali inatokeaga. Sisi kama mashabiki ambao tumekomaa kutoka Chuganistan tunajua haya matokeo, lakini tunataka tuende tukashiriki klabu bingwa. Nafasi ya pili huwa ni ya kwetu siku zote. Itakapo, yani lazima tuende tukashiriki klabu bingwa iwe isiwe. Unajua hata wakubwa wenzetu wale hali wakikaa kule wakisipotuona watashangaa kwa kweli. Watashangaa.
Watasema kina nani wamekuja huku?
Watashangaa. Unajua sasa wenzetu ni maform 1, si unajua eh? Sasa form 1 na sisi tumesha grade form 1.
Kina nani hao?
Wao washajua wao si wale utopolo.
Wale
Wale mgongo wazi ndio maform 1. Sasa sisi tumesha graduate, sisi tushafika huko.
Mnyama ametua hapa Arusha.
Ndio.
Unatumai KMC wale wametoka kule kwao Kinondoni wamekuja hapa Chuganistan. Wanakwenda kucheza kwenye uwanja ambao Simba wana kumbukumbu nao nzuri. Mambo yatakuwaje kama shabiki unatumai?
Mimi nakwambia kabisa kwamba kwanza kabisa si hapa nyumbani, hapa Chuganistan, Chuga kwa wadudu, hapa ndo nyumbani kwa Simba Sports Club. Kwa sababu ukiangalia kuna timu zimeshakula nyingi hapa, nyingi nyingi sana. Na ndo maana Simba hawajakosea kuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Unaona eh? Hawajakosea kabisa kuchagua uwanja kwa sababu hapa lazima kila mtu atakula dozi, na sio dozi ndogo. Nakwambia dozi watakaa kula KMC watashangaa. Watashangaa, hawataamini macho yao. Hapa kwanza kabisa watatafunwa na wadudu. Alafu wanakuja kutafunwa kumaliziwa na mnyama. Alafu kawaida ya mdudu waga anakula, anakula anabakiza mifupa tu. Ndio wadudu hapo Chuganistan.
Asante sana.
Ameatimba brother.
Asante.